Is not a Kenyan. We must come out of this 5-year disease as a church. That in about another year and a half, there'll be people trying to visit us here. And we know they don't mean anything for our good. They simply want your vote. We shall tell them we know our God. We are strong.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Mtazamaji, kanisa limekuja kujitenga na William Samoei Ruto. Na sasa hivi sidhani kama kuna kanisa ambalo linaweza kumsupport William Samoei Ruto na yale mambo ambayo yanazidi kushuhudiwa chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Manabii wa Mungu pamoja na wachungaji wamekuwa wakitabiri mambo mabaya ambayo huenda yakatendeka chini ya utawala wa William Samoei Ruto, kwa sababu kila uchao wananchi wanazidi kulalamika kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi kanisa ambalo lilionekana kumsupport William Samoei Ruto limekuja kumugeuka. Hata kanisa limekuja kuungana na Wakenya wengine ambao wanapinga hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kila Mkenya anaumia sasa hivi. Kama uchumi ni mbaya, pia hata wale wahubiri na manabii wa Mungu wanapitia hiyo hiyo njia ambayo Wakenya wengine wanaipitia. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kanisa kunyamazia yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na manabii wa Mungu pamoja na wachungaji wamekuwa wakimuonya William Samoei Ruto, tafadhali badilika, tafadhali ongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa, tafadhali acha kuua Wakenya, tafadhali wacha kuteka nyara Wakenya. Hayo ndio mambo ambayo kanisa yamekuwa yakimsisitiza William Samoei Ruto aweze kuyasimamisha, na pia mambo ya corruption, mambo ya high taxation, mambo ambayo bado yanazidi kushuhudiwa na kila uchao unaona serikali ya William Samoei Ruto inazidi kuleta mambo mapya, mambo ambayo yanakuja kumfinyilia mwananchi na kuchukua kile kidogo ambacho mwananchi amekifanyia kazi. Yaani sasa hivi kuishi hapa nchini Kenya maisha imekuwa ngumu kiwango ya kwamba hakuna mtu ambaye anatamani William Samoei Ruto aendelee kuiongoza nchi ya Kenya. Na hata kura zikiweza kufanyika siku ya leo, William Samoei Ruto sidhani kana kwamba ataweza kupigiwa kura tena na arudi uongozini. Na vijana wa Gen Z, mtazamaji wangu, ambao wamekuja kuchoshwa na hii serikali ya William Samoei Ruto wanaendelea kujiandaa. Alhamisi ya hii wiki tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2024 watakuwa wanaingia tena kwa maandamano, na ni kwa sababu ya kupinga yale mambo ambayo yanazidi kushuhudiwa chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Pale mwezi wa sita mwaka wa 2024 kuna yale maandamano makubwa ya vijana wa Gen Z ambayo yalikuwa yanapinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Na ni kutokana na hayo maandamano William Samoei Ruto alikataa kutia saini huo mswada. Na sasa inaonekana kuna vile ambavyo wamekaa chini wakaanza kurudisha hiyo finance bill. Pole pole tu zile vipengee ambavyo vilikuwa ndani ya ile finance bill ni kama vimeanza kurudishwa tena. Na sasa Wakenya wameanza kujiandaa tena, haswa hao vijana wa Gen Z ambao ndio wengi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Unapata ya kwamba wameanza kujipanga, wanaitana kwa wingi wajitokeze pale jijini Nairobi tarehe 21 ambayo itakuwa ni Alhamisi, waandamane waende mpaka kwenye bunge wakimshinikiza William Samoei Ruto aweze kujiuzulu, kwa sababu mahali imefika sasa hivi hata vijana hawana kazi. Kwa sababu wangekuwa na kazi hawangepata hiyo nafasi ya kwenda maandamano, wangekuwa wameenda kazini na mambo ingekuwa ni nzuri. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, na hata kanisa ambalo lilikuwa limekimya sana kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto sasa ndio liko mstari wa mbele. Kila uchao unaona mpaka kanisa linajitokeza hadharani kabisa, linaitisha press conference na wanahabari wanazungumzia yale mambo ambayo yanaendelea kufanywa na William Samoei Ruto, mambo ambayo hayaipeleki hii nchi vizuri. Uliweza kushuhudia vile ambavyo wale maaskofu wa kanisa la Katoliki ambavyo walimkashifu William Samoei Ruto kwa yale mambo ambayo anazidi kuyafanya, mambo ya mauaji ya kiholelaholela, vile wanawake wanazidi kuuawa, mambo ya abductions, high taxation, corruption, kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta, Mambo ya SHA na SHIF, migomo ya malecturers, migomo ya wanafunzi wa vyuo vikuu, migomo ya madaktari, migomo ya madereva. Yaani kila mahali sasa hivi hakuna Mkenya ambaye anafurahishwa na huu utawala wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo Wakenya inakuwa ni vigumu kumwamini huyu William Samoei. Ukiona imefikia mahali mpaka kanisa linampinga, kanisa ambalo lilikuwa linamsupport pale mwaka wa 2022, mtazamaji jua ya kwamba mambo sio mazuri. William Samoei Ruto huenda hata hatofika hiyo 2027. Hatujui ni nini ambacho kitatendeka, ni Mungu tu anajua. Sisi tunaweza sema tu ya kwamba atafika kule, lakini Mungu ndio anajua kama William Samoei Ruto atafikisha mwaka wa 2027 bado akiwa ndio rais hapa nchini Kenya. Na kama atafikisha ule mwaka wa 2027, sasa kutoka hapo Wakenya ndio wataamua wao wenyewe kama watakubali kuendelea kuongoza na William Samoei Ruto ama watasimama na kuchagua viongozi ambao watakuja kujali maslahi ya wananchi, watakuja kutafutia vijana kazi, watakuja kusimamisha mambo ya ufisadi, watakuja kushukisha ushuru ambao unazidi kupanda kila uchao, watakuja kushukisha lile deni ambalo nchi ya Kenya imeweza kukopa kwa sasa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ifikapo pale mwaka wa 2027, vijana wa Gen Z wanastahili kuwa wamejiandaa, wachukue vitambulisho, wachukue kura, ndiposa tu ikifika tu pale mwaka wa 2027 wakienda kwenye debe wajue ya kwamba wao ndio watakuwa na ile idadi kubwa, na wakiwa na idadi kubwa inamaanisha ya kwamba itakuwa ni rahisi kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pamoja na vibaraka wake wote ambao wanaiongoza hii nchi ya Kenya kwa njia ambayo isiyofaa. Na hata kanisa sasa hivi, mtazamaji wangu, liko kwenye upande wa wananchi. Kanisa haliko kwenye upande wa serikali tena, kwa sababu kanisa lingekuwa kwenye upande wa serikali lingekuwa limekimya kuhusiana na haya mambo yanaendelea kushuhudiwa, lakini hivi punde tumeweza kushuhudia kanisa limejitokeza na kuendelea kukashifu haya mambo ambayo yanafanywa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha na vile ambavyo William Samoei Ruto atapokelewa siku ya leo kule ambako ataenda kuhudhuria ibada yake, kwa sababu leo ni Jumapili na kama kawaida yake huwa ni lazima aende akahudhurie ibada sehemu ambayo yeye anaipenda. Lakini nimekuwa nikikwambia mtazamaji wangu, sio rahisi William Samoei Ruto kupokelewa na kila kanisa. Kuna makanisa ambayo yalisema kabisa hayawezi kumkubali William Samoei Ruto kwa sababu yeye ameshindwa kutimiza ahadi ambazo aliwaahidi Wakenya. Yeye ni muongo, ni wa fake promises, na bado wananchi wanazidi kuuawa, wengine wanakuwa abducted. Kwa hivyo William Samoei Ruto inakuwa ni vigumu tena kukubalika kwa baadhi ya makanisa ambayo yanaona tabia zake pamoja na serikali yake haiendelei vizuri. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga na BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.